Karibu.
Nashukuru. Kwa jina naitwa Christina John Tweve. Ndugu mheshimiwa mkuu wa mkoa. Mimi kero yangu ni kwa mwenyekiti. Mwaka 2014 nilinunua eneo kama shamba kwa Violet Msola. Ikatokea nikaenda kwa mwenyekiti nikaweka sahihi, akaniwekea sahihi. Baadaye akatokea mzazi mwenzangu, ikaonekana akaenda kubushi mkataba kwa mwenyekiti, akamwekea sahihi ionekane kama yeye ndo amenunua hilo eneo la shamba. Baadaye yule mzazi mwenzangu akaenda kuchukua mkopo. Mimi mwenyekiti ndo alioniona nienda kuweka sahihi na eneo nilinunua mimi hapa. Lakini yeye kutokana na hizi rushwa sijui tuseme, akaenda akamwekea muhula bila kwenda kuangalia eneo alilonunua. Basi baadaye huyo mzazi mwenzangu akakopa hela huko mkopo, akaa arejeshi mali.
Alitoa wapi hizo nyaraka?
Hizo nyaraka alizibeba zangu.
Mzazi mwenzio, mumeo?
Ni kama mzazi mwenzangu kwa sababu hatuishi wote.
Sasa alikuja kuzichukua kwako.
Mimi sikuwepo, amewakuta watoto.
Ehe.
Tumeenda baadaye akaa arejeshi yale marejesho, ikaonekana arejeshi marejesho na hayupo kaama, aende akakamata mwenyekiti. Kwenda mwenyekiti, aya wewe si ndio uliobwekea ile na muhula, sasa tolea maelezo twende ukatuonyeshe hilo eneo ambalo uliweka muhula. Mwenyekiti ana pa kumuhuri, mwenyekiti ana sehemu pa kwenda kumuonyesha. Sasa hapa ngoja nikamuonyeshe pale ambapo alinunua huyu ambaye ni mimi. Eneo lenyewe alilonunua ndio hili hapa. Baadaye mwenyekiti akaniandikia mimi barua, bwana, eneo lako la shamba haihitaji kufanya kwa kitu chochote, limeshikiliwa na benki. Alafu akawa ananitishia, ananiambia nimeshafika kote kwa mkuu wa wilaya, nimeenda polisi, nimeenda, kwa hiyo hamna kwenda sehemu nyingine yoyote.
Huyo mwenyekiti yuko hapa.
Ni Renatus Kalinga.
Kwa hiyo nyumba yako ikapigwa mnada au?
Haikupigwa mnada, ndio ipo utatani. Ina maana akanisitishia mimi sikuendelea na chochote mpaka sasa hivi.
Renatus Kalinga yuko wapi? Na huyo aliyekopea yuko wapi?
Huyo hata sielewi hata yuko wapi.
Alikopa wapi?
Sijui Faraja, yani kwa sababu mimi sikutaka kuendelea kufuatilia alikokopa, sijui alikofanyaje.
Mwenyekiti Kalinga yuko wapi? Yuko hapa.
Alikuwepo lakini asubuhi.
Aya, naomba mwenyekiti na yeye aitwe asubuhi pamoja na wale watu ambao alikwenda kukopa, wakupe barua uwaite waje watuambie aliyekopa ni nani na kiasi gani.
Sawa.
Sawa eh?
Sawa.
Na wewe karatasi za kumiliki hiyo nyumba unazo?
Zipo Ndio.
Unazo. Mwanasheria yuko wapi hapo? Angalia karatasi za huyo dada, mumpe barua ya kuwaita hao watu wa Faraja, lakini pia mumuite huyo mwenyekiti wa serikali ya mtaa.
Hapa nimetembea na
Mnavyoniona sina maiki, dhamira yangu inaniuma. Mimi naomba niongee.
Haya, mpe maiki.
Niongee.
Mpe maiki basi aongee, mpe. Mshikie. Wewe usilete fujo sasa. Haya, subiri usishike, watakushikia. Haya, haya, mwachie aongee.
Naomba niachie.
Mwachie.
Naomba niachie. Wewe mimi sina kunyororo.
Haya, sema.
Tumsifu. Hai! Mimi naitwa Wema Mafinga.
Ndio.
Mnavyoniona, kama mnavyoniona mimi kitu kimoja. Sasa mimi nachotaka, karibuni nyumbani, mnavyoniona kwa ajili ya Yesu. Mimi siwezi kuongea mengi.
Asante.
Mimi nampenda Mungu. Mimi naomba Mungu mnisaidie 500 tu.
500 tu.
500 tu. Mama yangu alikuwa anaumwa tarehe 6 2007.
Haya, haya utapewa 500.
Saa hizi mwezi huu nikikuimbia kale kawimbo kasema.
Hiyo hapo 500, hiyo hapo. 500 hiyo 500.
Kwani kuimbie?
Haya, niimbie wimbo basi.
Nilipata rafiki ya kweli, nilipata huzuni kubwa, watoto wangu walinitenga, nafikiri wewe tutamtoa wapi?
Haya, makofi, makofi. Nilipata rafiki wa kweli. Nilipata ehe.
Nilipata Pata huzuni.
Haya, na mimi nakuongezea hii hapa nyingine sasa.
Nilipata.
Taratibu sasa hiyo. Haya, hiyo hapo. Haya. Haya, Mungu akubariki sana eh. Haya, na hiyo nyingine sasa. Haya, asante sana.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Happy.
Hapi. Hapi wewe, maana uliniumiza moyo wangu wewe Hapi. Yaani kuimbia mara mwisho fly. Yaani kuimbia.
Haya, mpe aniimbie mara ya mwisho hapo.
Baba, naomba nitembee nawe milele. Baba, naomba nitembee nawe milele. Baba, naomba nitembee nawe milele. Ewe nawe. Tembee nawe. Baba, na wewe nitembee nawe milele.
Haya, asante sana, asante sana. Mungu akubariki sana. Haya, asante sana. Haya, asante, asante.
Baba.